Dennis Karari, Dennis Karori.
So nataka uniambie in English, unataka kuuliza your mom, "Mom, mi mtoto wako wangapi?
Huo mwenye anapenda kuperfumia watu kwa TikTok.
Mom, mimi ni mtoto wako wangapi?" In English.
Ah.
Eh.
Eh,
Na hiyo kitu nimeona watu wengi wamefanya.
Ah, ah, huo ni Karo, huo ni Karari.
Okay.
Karari ndio huwa anafanya hivi.
Ati mum, mimi ni mtoto wa ngapi?
Ngoja.
eh, mimi ni mtoto wako wangapi in English?
Eh, Karari ndio huwa anafanya hivi hizo. Yeah.
In English.
Eh.
Mbona umekuja na hiyo swali?
Karori.
Sinataka tu jibu like wanga ina sound funny sana.
Karori ndio makeup artist, huo mwingine ni TikToker.
Niko na shida ya homa kidogo.
Ni watu different, hata si wa nyumba moja.
Usikwe hivyo.
Si ni
Ai,
Niko na
vile tu
hebu jaribu.
shida ya homa.
Okay, hebu jaribu.
mnaweza fanana, tuseme unaitwa Kemunto, ule anaitwa
Next Thursday ndo utanipata nikiwa strong.
Please.
Kemunto ama anaitwa Frank.
Nikuulize lingine basi.
Okay, Jude, Jude Wamboi.
Nikuulize swali lingine.
Sahii ukiniuliza kukula, sawa, tutaenda kukula.
Na upate mwingine anaitwa Jude Muthoni.
Guys, thank you. Na si uniambie basi your real name.
Bado utaniambia tu tukutane hii weekend.
Okay, sijaisema my real name.
Hata usiseme hata moja tu.
Date 26, date 26 tunaenda Junction Mall.
Hata interview zangu zote sijaiambiana.
Kuna event Junction.
So wenye wanajua ni my manager, director wangu na mabeshte zangu wachache
Lakini sasa entrance ni 20, ni 2500.
Nani uwezi
na watu wa family.
Nani sasa hata naepa?
ukaniambia moja?
Okay, mtakuja tu kujua moja soon soon.
Eh, niko na mabeshte zangu maboy boy kama mimi ni madei.
Ni sawa basi. Na by the way, are you dating?
Kevin Bado. Kama siku ya birthday yake niliandika
No? Au na mbabaz?
Sina babas, I'm not dating.
Kwa nini?
siku ya birthday yake
The way unakaa poa like hizi
Okay.
nilikuwa nafanyia mama.
kladi zote venye unakaa umechapa luku.
Nilikuwa
It is a so painful story.
akaniambia we tunachoma, nikamwambia okay. Sasa mabeshte zangu wenye wanamjua
Ilikuwa yani huyo msee ni mtu alikuwa job majuu.
sasa wengine nilikuwa tunawaambia okay, huyu ndo mtu wake. Eh, waambia kila si nilimbuyia saa ile nini inafaa package ya saa, holder ya gari, holder ya ufunguo na glass.
So nikafind out anakatia beshte yangu. So hata beshte yangu na yeye beshte yangu wana date brother yangu.
Nilinunua 7K na ni pesa yake.
So emotional, guy.
So that day mi si mtu wa kutake emotion haraka nini, unaona.
Eh, si tukiwa super, okay, huwa anafanya aje? Tukiwa super si tuna shop. Mimi naweka vitu naweka naweka, tunaenda pale analipa na kadi.
Nilimuuliza nini inaendelea. So unaona huyo sasa huyo tuseme ni kama sister yangu in-law akanitumia screenshots nini kila kitu, akaniambia ona venye iko.
Sasa niliambia huo mtu haraka haraka nifungie hiyo ni surprise yake, sitaki ajue nimenunua.
Nikamwambia mi hata nilishachoka na yeye, siongeangi na yeye, that's all.
Ikafungwa. Ikafungwa, nikaenda nikaiwrap vizuri sasa the following day.
So we are not dating.
Nikamwambia oh thank
Hao wanaume nikawa wamezaliwa na mama mmoja
Nikajua ni pesa yako. Mimi nilikuwa nimetoka kumbaia hata tao po.
Guy, Jesus. By the way, men, why are you like that?
Amenipigia ati unajua credit ya tao nitakupatia kesho ikiwa mpaka na hiyo ingine ya yake.
Hata mimi juzi juzi nilipigwa heartbreak ingine kali noma. Guy, eh? Tunasema nini BFF?
ya dhanda.
Character development.
Bwana 500 unaninyang'anya 500 tao.
Guy, manze, eh. Manze wa Nairobi nilipigwa ingine kali actually. Sipendi kukumbuka hiyo story cause naweza lia.
Sasa hivi kukula gani?
But all in all, God anakuplania mwenye ni mzuri kwako.
Huwa nakupigia
Your right rib anakuja, sawa?
tumie
Yeah, but unajua mi ukini inbox ni ati unani force I date you.
fanya tu na pesa imezidi.
I don't rush. Naweza kutesa even for one year.
Sijui niambia unasikia hivi kuisha kwa shule.
Nione reaction zako if you give
Naambia
And then your true
up.
top up
colors.
Yeah.
5000 afu nitakurefund.
Juu huyu msee tumedate, tumekaa na hata si ati nini, nilimpata pia ana cheat na msee mwingine.
Sasa utanirefund kweli? Wapi utarefund baba hao?
Unaona?
Yeah.
So tukaongea na huyo demu ya cheat. Unajua mimi si ule wa kutake reaction na kutusi nini nini. Tunaongea tu like girls talk, unaona?
Girls also.
Yeah, inaeleweka.
Namwambia oh, hivi ndio iko. So utaona sasa akiona aliona amejulikana, anaenda ameambia huyo demu mwingine hivi, alafu anakuja ananiambia hivi.
Kuna siku tulifanya video kwake
So mi niliona that is bullshit, ananiwastia time.
Manze, and stop wasting girls' time manze.
Tulifanya video kwake home. Sasa nikaambia watu naenda December Mombasa.
Ukiona mse, ukiona dem mtrue manze, why not focus with
Hey,
Na watu si ati
her?
Instagram yangu ilikuwa naona
mkuje mseme mnataka kunidate because niko socialite.
Eh.
ati mimi niliambia niko Mombasa,
No.
So wewe una plan
Ah,
unakuja Mombasa wapi?
when like to date, like your exact
Mimi
I'm not in rush.
time?
station nakuja basi iko wapi?
How old are you now?
Majamaa wote nilikuwa nawaambia okay, nitakuwako nyumba fulani.
Niambie, sitasema, niambie hapo.
Kwangu nitasema mi ni mzee, so I have 25 years.
Sasa Tausi Villa nikamwambia okay, niko Tausi Villa na entrance ni 1000.
Only. Sasa unasema mzee wapi? Only. So you can still get married when you are maybe at 28. 28 si mbaya.
40, 30.
Wewe utakuwa umefikisha menopause.
Nikamwambia okay, I want a list, nikamwambia andika hiyo list.
Wewe unaweza kosa katoto.
Wapi? You know my
Ambao
Ukiwa 40.
mom.
watakuja mwenye ako sure anitumie 500 niandike kwa list.
My mom, unaona venye niko hivi? My mom ako hivi. Hivi tu na ako ma 50
Guy.
Nitakumbusha pesa.
something. Sijui
Watu wawili wakijaa.
Na get.
hiyo siku ya
Amejiweka vizuri. Atakuwa kwa bash.
yeah.
Nilisema tu ni sawa juu mimi nilikuwa naenda nilikuwa nipigiwa.
Sawa. Sawa. So guys, thank you so much. Tumekuwa tu na Manzi wa Nairobi tena.
Mimi walinipigiwa hizo nyumba ziko nje.
Hiyo ilikuwa story yake about love story manze.
Ni kama bio one
Nyinyi mko huko nje mnapigana character development. Ukipatana na dem cool, actually I know her, namjua ni mpoa.
kwenda sasa nikawaambia okay, if mnataka kuja sasa nilikuwa nikipea mwenye hiyo nyumba, nikamwambia nitakuwa na wageni na siyuko sure ni wangapi, nitakupigia nikwambie chakula nafanya.
Namjua for the shortest time tumejuana na yeye, najua this dem is ukipata in case umfikie na like ufaulu kumuingiza box manze, maintain her.
Akaniambia okay, wewe fanya waambie wakuje Nikamwambia ni wawili walipewa.
And thank me later. Thank you guys and subscribe.
Ambia sasa wewe bibi yao.
Usisahau, nawapenda tu sana.
Sasa
Ambia watu bye.
Bye.
muuliza
So girl QAROL once again and welcome back to my channel. In case you're new here, consider subscribing manze. Like usiwatch bila kusubscribe. Acha tuwape 5 seconds wa subscribe, si ndio? In count of 5, 4, 3, 2, 1, subscribe, subscribe na like this video. So today nimepatana na mrembo. Manze, si anatesa like online manze anatesa na sio mwingine, nitamkaribisha ajiintroduce mwenyewe. Sasa unaitwa
Poa sana. Mimi Manzi wa Nairobi.
Manzi wa Nairobi. I thought ni nini imeandikwa hivyo bado.
Oh, hapana. Hizo nazivanga tuseme kama ni akina Tumbili wanataka kunipiga interview, hizo ndio mimi huvaa.
Oh, na kama ni QAROL CROZIE anataka kupiga interview but we didn't plan, so tungeplan ungevaa
Content. Yeah, yeah, mmenipata kighafla.
aki.
Yeah.
So tunakuitaje lakini
Mimi naitwa Manzi wa Nairobi, Instagram, IG, TikTok, kila mahali.
kila mahali.
Eh.
My camera lead, leta leta kidogo sauti maybe ndo ifike. Manzi wa Nairobi ako down, sijui nimchangamshe na nini.
Ile link nilikuwekea pale nilikuletea anything.
Wangu na tei?
Mimi
Eh?
Ukiweka next time pia nishtue.
guys, mi niliacha tei kwanza, nashughulika na kuhusu job kwanza.
Tumia link for
Unajua
Yeah.
community.
time ikifika ndio
Kwanza leo nilitaka kufika home late.
nitagonga shule moja.
10
So I thought wewe ni msee mwenye wanga unapenda kutei, like most of wase wengine wenye wako na pesa pesa hivi wanapenda like kujichangamsha na stuff kama hizo, but I'm sorry for judging you.
mpaka leo ndio tumelegea. Nimekwambia sina cash. Ndio na furahi live.
Okay,
Eh?
Aki
mimi
Eh.
hapa ni Airtel. Hii simu ya mimi sasa tena
huwezi nitoa kwenye niko uniite ninywe pombe.
Mhm. What if mi nataka sasa kukuofa nikuitishie?
No, maybe uilete kwa nyumba.
Wewe hutaki public wakuone. Manzi wa Nairobi anakunywa. Anyway guys, niko na Manzi wa Nairobi hapa leo, tutakuwa tunachapa story kidogo. Nataka kujua more about her. Mi naonanga tu Manzi wa Nairobi ukiadvise wasee huko ukisema hivi hivi, lakini leo I want to know Manzi wa Nairobi unatokea wapi? Hii ni Kanairo, unaitwa Manzi wa Nairobi.
Guys,
Wewe ni mzaliwa wa Nairobi nini?
ah, mi Bontao.
Ah, wapi? Wapi kwenyewe?
Bontao kwanza nimezaliwa ghetto.
Ai, sasa nifanye nikiwa na kamera, nikiwa nimevaa
Ghetto gani?
Ghetto ile yenye naogopwa
mask.
Ndio zionekane.
kabisa. Ujasikia place inaitwa Mathare.
Nisichome. Baba
Eh.
Huko sasa.
wangu anaweza niacha usiku.
Wow. So anyway, Kanairo tu si kama sisi like
Eh,
Kang'ombe kau.
hatujali maybe.
yani tuseme it's all familia yetu yote imezaliwa Nairobi.
Kumbe kana ndeti na kana nidanganya hapa na kwa simu.
Hakuna mtu mwenye utasikia hata kwa kina Madhi, shosho yangu ni Wanai.
Anaitwa Naambia ng'ombe ndi.
Tunamuitanga shosho Manyanga.
Let me ask you, like shosh pia ni mzaliwa Nairobi.
I'm not baby.
Yeah.
Ushago kwenyu ni wapi?
Okay. So tunasema shosho yangu tuseme pia amezaliwa. Unajua kuna jita Bonde, but alikuwa anatuambia kwao ni nini, kuna jita Kiambu,
Kuna huyu
Kiambu.
yeah, na akaoleka akapata akazaa my mom, akazaa my mom.
Mimi
Kutoka hapo mamangu naye akapatana na mzee huku Nai, na mimi
huyu Matembele.
Nakupata wewe.
Sana ananiambiaga nipige picha
kanipata mimi. So unaona tuko hivyo tu.
Yeah, so are you first born?
sinitumii. Sasa unaona
Yeah.
Si hivyo tu.
communication yetu,
Oh, siblings wenyu ni
Hakuna
tunapigia simu, tunamuita big man.
wangapi? Like kwako ni wangapi?
How are you?
Okay. We are four.
Tunaongea hivyo hivyo. Petero namuita.
Yeah, I'm the first born.
Naambia big man.
Yeah.
Sikia sasa atakangi kutuma juu anasema akituma message ndio We.
Wow. So, Manzi wa Nairobi. Kumbe wewe ni mtoto wa Kanairo. And nini like your real names?
Sasa ananiambia mimi hutawahi ona message labda morning.
Nini iliku inspire wewe ujiite Manzi wa Nairobi because nataka kujua sana.
Okay.
Morning hautanipeleka pahali.
Actually, tulikuwa na my manager director wangu tulikaa ile design tulikaa,
Nairobi. Lakini jioni by 7 set wewe. Vitu kama mimi
Wewe
akaniambia by then naweza jiita Manzi
usitupigie simu na cheat
Wa Nairobi.
wa Nairobi.
niambie alikuwa
So kutoka hapo ndio tukaanza kujiita hivyo.
wewe si niambie.
Na kikwambia the reason being yenye ujiite Manzi wa Nairobi ni nini?
Hakuna mtu mwingine Manzi wa Nairobi.
Wewe niambie.
So wewe peke yako.
Yeah.
Niko single, enjoy.
Actually unafanya kazi poa na napitia pitia tu naona ma online pia unatesa, IG pia uko sawa, YouTube pia.
Siko single sasa from now. Niko single, natafuta mbaba ako mapesa.
Yeah, na I wish you nothing but the best.
Niambie kwanza.
And then birthday
Okay, thank you.
Mbaba ako
yako by the kwani nimesahau date ya birthday ya Manzi ya Nairobi.
mbaba anaishi hapa
Okay, birthday yangu inafaa ikuwa on 26 May.
Nilikupigia lini? Nilikupigia lini?
May.
May.
Si wa ghetto hata pesa, atanipeleka
Juu hiyo May on 26 itakuwa Thursday.
Nilikupigia simu. Eh.
na kitu kubwa atanisaidia.
Niko na niweke Saturday.
Ndio alifanya aje?
Kama hii boot nimevaa hii boot Nililetewa kutoka
8. Eh,
Okay.
New York.
Okay.
Nilikuwa nipeleke mtoto
Okay guys, mi sijui niulize nini tena, but I'm so happy for you.
Eh, wakati alikuwa ameenda na familia yake weekend.
Yes. Eh?
I don't care hata kama
Okay, naongea na my BFF behind the camera, one and only Trudy the actress.
Hakuna ai, tutapigana wote.
So ukiona nikiangalia huko nyuma nikicheka, you usimide.
Akinikuta ninamkuta.
So manzi wa Nairobi, nataka kuna swali nitakuuliza after the video, but nataka uniambie kwa hiyo birthday yako, like what are your plans?
Kuja nako kabisa ujue mimi ni Namuuma.
Unapanga vitu nini nini?
Naweza muuma.
Cause pia mi niko I'm very anxious by the way, na hiyo birthday I can't miss it. Mi kama cha lady siwezi.
Okay.
Wewe unadhani Nairobi tunaishi aje?
I have big plan for the birthday.
You expect
Ni plan kubwa na inafanyiwa Quivers.
sio two bedroom ati na pesa yangu.
Kutoka Quivers saa 3.
Pesa ya baba
Aya, ikifika
Wenye wajui Quivers unaweza waambia ni iko located wapi?
ni tamu.
okay,
Ya baba wa Nairobi.
She's a queen.
iko side
Enda this phone nibuy
Eh?
za Thika Road, opposite Gardens.
tu
Nilita.
Wow.
Yeah.
Wow.
Pia uko na mubaba.
So watu wafike huko kwa wingi. Like umetuandalia kuna
We?
After kukata keki sasa tunaenda pool party Thika Road.
Hata hii
Si Thika Road, Thika. So hapo ndio sasa ndio tutaorganize na wasee watu wajipange tunaenda baadaye.
kutoka Turkey, ametoa Turkey.
oh, nice.
This one ya
Sisi hatubaki nyuma. Trudy, sisi hatubaki. So I have one last question kukuuliza.
isipokuwa tu nywele ya kumaanisha do
Nataka uniambie in English. Okay, we ni manzi wa Nairobi. Hii ni Nairobi. So nataka uniambie in Kiswahili the term governor inamaanisha nini in Kiswahili?
I don't know kama
The term governor.
mimi huwa nasema, unajua
Yeah, in Kiswahili. Wewe kama manzi wa Nairobi, sasa kama gavana wa Nairobi na Kiswahili sasa.
sasa I can't do anything kama sina pesa.
Actually unajua gavana wa Nairobi?
Governor.
Eh,
By the way, I don't follow politics.
No, namuuliza
yani like so
I can,
ananiambia
unajua in Kenya tuko na president wa Republic of Kenya.
Nilikuwa Thika Road.
yeah, but the thing is sishughulikangi na hizo vitu.
nikimwambia nataka kupata dai ananiambia okay, ya kama
Hiyo yote nienda huko.
So you even don't know the president of Kenya?
Namjua ni Uhuru, nani hawezi shindwa kumjua.
Uh-huh. Okay, na Nairobi.
But the thing is, mimi kunipata kwa politics so hard.
Oh.
It was politics nanikumbushanga 2007.
Ona saizi
Unaona?
nikuonyeshe nini?
So kutoka hiyo siku
Nini ili happen hiyo 2007?
Hadi ndio hii kazi yangu ya
Cause nilikuwa mtoto sana. Eh, hiyo ni mbali. Kwa mtoto.
Walikuwa na miaka ngapi?
But then nilikuwa mtoto sana. I don't remember kama nilikuwa class 2, but nilikuwa
Unasikia vile watu wanasema
Okay,
mdogo sana.
wanaipenda.
Mbaba ya nampigia tu
so mi ni mzee kwako.
Usibani, usibani.
kama ni
Utaniita shosho mama.
Hii ni nini?
Wewe ni big sister.
namwambia
So iko hivi, it was 2007 nilikuwa kulikuwa na vita ingine kubwa sana 2007 na kitu ingine, so nilikuwa naona wasee venye wanauliwa, unaona.
anikazii maisha hata kuitisha kamera the other side ya Eh, hiyo mpya hapo namba hiyo tunachukua namba
Guy, mi sijawahi sikia story kama hiyo.
So hiyo day unaona venye mmezoea kukanyaga mchanga ni brown, unaona ingine ni black, ingine ni red.
Dennis Kang'ata. No, wewe wewe ishi mimi karibu na wewe ukuje kuja mapema na ukuja one hour early.
Hiyo day hiyo place yote kote mlikuwa mnakanyaga damu, unaona.
Mimi natoka
Kai, pole.
So hiyo ndio kitu ikanifanya politics nimeweka na hata nilikuwa nimesemanga sitaipiga kura.
less than 20 minutes. Sasa Dennis. Oh, Dennis pole pole.
So mimi kutoka that day mimi sijaipiga,
Angalia eh, ameshikika kuna apartment ingine chafu
sijaichagua msee.
Usishout, tunaweza kujua hapa tu.
No, I can't lie. Why lie?
Makeup anapakwa na watu wanaoenjoy
Mi ndo niko na rights. Nikitaka kwenda kupiga nipige, nikitaka kukosa kupiga, I have my own rights.
Nita miss sitaki
Huwezi kuja uniforce nisipige kura.
Yeah, ni kweli. But sasa hujui gavana wa Nairobi.
Why lies?
Okay, niambie basi in Kiswahili the term governor basi.
Okay.
Okay, acha tuache story na politics.
Na lazima
Sijui anaitwa nani ama nani.
Hiyo umeniweza, hiyo unaniweza.
Eh? Hebu jaribu like nini nakukuja kwa mind ukisikia the term governor?
then unajua kona, unajua ni
Sidhani kuna
Kwani wewe unafikiria nini manzo wa Nairobi ama ni bad mood?
mgonjwa sasa
No, it's not bad mood. It's about I have a lot of things in
inabaki na pesa
It's
my mind.
sasa, kama ataacha account na pesa
about to go down. Ehe.
I have a lot of things in my mind, kitu ya kwanza.
yake kwa will
So
Mhm.
niachie tu kazi
kuconcentrate na vitu zingine nishinde nikifikiria.
Hapa unajitetea. Mbona sikuamini?
No, I can't. Mm-mm. Sijitetei, naongea ukweli.
na nikuje
Ehe.
kwa nyumba, but nyumba analipa, but
Even my mom ananijua better. Ananijua nikiweka mind yangu kwa kitu fulani nishaeka.
ni mortgage hiyo apartment ilikuwa inauzwa 4.5 million.
Ukikuja kuniuliza swali, nitakuuliza ulikuwa umeniambia tutafanya nini?
Sasa hivi tunalipa around
Nimesahau. Mi by the way nakuanga mtu wa kusahau sahau vitu.
the balance I can take from my mom's
Sasa uko kaa mimi. Actually pia mimi
So mtu
account.
nakwanga haraka sana kusahau.
ataona ni madharau na si madharau.
Wetu
Unaona?
Ni ile tu kusahau sahau.
Dave hapo kuniacha saa hiyo.
Okay, nimekuelewa. Thank you so much, nimekuwa na wewe. Napenda hizi picha zako.
Hey,
Hebu onyesha mafans.
Oh,
Mara ingine tung'arange.
unajua nini
Weka huko hapo.
wait.
Huko hapo manze, ng'arisha demo wako.
vizuri tu anamtaka.
Ndakufinya
Mara ingine mpe hata kadhaa aende aeke nails.
Yeah.
Sisi kupaka kama nini tu hivyo, but anyway, mimi am okay, napenda nikiwa hivi.
Hata itachukua nini?
na zimeisha.
Yeah.
Message mingi.
Yeah, so guys, thank you for watching. Na kama huja subscribe manze, consider subscribe. Msiwaambie wa subscribe to Qarol Crozie.
Sina shida yake, si anajua nampenda kama akasirika
Oh, subscribe to the QAROL CROZIE YouTube channel.
sasa utamsaidiaje?
Please, please. And thank you so much.
Ako kabel.
Na bye.
Guys, bye.
Kabonyeze. Then hata ikue ina black, like ikae kama blackish hivi.
Remember to subscribe
Yeah.
kwa PB ya akimfollow everywhere, Facebook, Instagram, YouTube, follow na.
Yeah. So guys, thank you for always coming back to watch my content. Nawapenda sana and let's meet to the next video.